Mheshimiwa Mwenyekiti, tupo hapa kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 2025. Yapo mambo mengi makubwa yaliyofanywa na Mheshimiwa Rais kupitia Chama cha Mapinduzi. Kwenye sekta ya maji, miradi mingi inatekelezwa na mfano mzuri hapa Magamba tuna mradi unaotekelezwa, tunashirikiana kwa karibu na Mheshimiwa diwani wa kata hii, na hivi ninavyozungumza na wewe mabomba yapo yameshaletwa hapa Magamba. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye sekta ya elimu umeshuhudia leo tumepokea miradi miwili, mradi wa SEQUIP kwenye wilaya yetu pamoja na mradi wa Busti. Hivi ninavyozungumza na wewe, kupitia yale madarasa uliyoyaona ya Busti tuliletewa shilingi bilioni 2 katika wilaya yetu ya Songwe. Miradi mingine imekamilika, lakini miradi mingine tunaenda kuikamilisha hivi karibuni. Lakini tatu, Mheshimiwa Mwenyekiti, sekta ya barabara, tumepewa barabara ya kilomita 86 kutoka pale Mbalizi, Mkwajuni, Saza, Patamela hadi Makongorosi. Sasa ile barabara inaenda kujengwa kwa kiwango cha lami. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye sekta ya kilimo, Mheshimiwa Rais ameendelea kuipendelea wilaya ya Songwe. Tumeletewa pembejeo za kilimo, jambo ambalo limepelekea sisi wilaya ya Songwe kuongoza kwenye kanda ya nyanda za juu kusini kwenye zao la ufuta. Mwaka jana tuliweza kuuza ufuta wa zaidi ya shilingi bilioni 28, hivyo kupelekea halmashauri yetu ya wilaya ya Songwe kupata mapato, lakini pia na wananchi mmoja mmoja wameweza kupata zaidi ya shilingi bilioni 26. Mheshimiwa Mwenyekiti, mbali na hayo, naomba pia nizungumzie kwenye eneo la utatuzi wa kero za wananchi. Tumeendelea kushirikiana na ofisi ya Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Songwe, mwenyekiti wa halmashauri pamoja na mkurugenzi mtendaji. Hivi ninavyozungumza na wewe, tupo kwenye mpango wa kwenda kijiji kwa kijiji kuwasikiliza wananchi na kutatua kero zao papo kwa papo. Na katika kutekeleza mpango huo, mkurugenzi na timu yake anaenda upande mwingine, mwenyekiti wa halmashauri na timu yake anaenda upande mwingine, na mimi mkuu wa wilaya pamoja na timu yangu tunaenda upande mwingine. Lengo ni kuhakikisha kwamba tunawafikia wananchi wetu kwenye vijiji vyetu vyote 43 katika wilaya ya Songwe. Mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, haya yote yanayofanyika ni kwa sababu ya usalama uliopo kwenye wilaya yetu. Mimi kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, naomba nikuthibitishie wilaya ya Songwe ipo salama. Wilaya ya Songwe tupo imara. Wilaya ya Songwe tunafanya kazi kwa mahusiano kati ya chama na serikali, ofisi ya mbunge pamoja na ofisi ya mwenyekiti wetu wa halmashauri ya wilaya ya Songwe. Naomba niseme sifa mnazotupa wakati wote mnapokuja kutukagua zinatokana na ushirikiano tulionao. Hawa wazee wawili, nikianza na mheshimiwa mbunge, lakini pia kwenye chama, mzee wangu mwenyekiti wangu wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya na katibu wangu, Mungu awabariki sana. Lakini kubwa kuliko yote, waheshimiwa madiwani, tunafanya kazi kwa karibu wakati wote, tunapigiana simu muda wowote kuhakikisha kwamba tunawasaidia wananchi wetu. Mwisho, naomba niwashukuru sana wananchi wa wilaya ya Songwe kwa kuendelea kutupa ushirikiano pale tunapotimiza majukumu yetu ya kuwahudumia. Asanteni sana kwa kunisikiliza.